Kama unataka ramani zote tunazokuwa tunaziposti basi uweze kuziona katika simu yako ya mkononi, ni rahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tutuma message kwa njia ya WhatsApp kwenye namba hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Tuma neno niunge. Namba hii, message hii ije kwenye WhatsApp, usitume kawaida. Yeah, kwa sababu ukituma kawaida itakuwa ni ngumu kukujibu. Tuma message kwa WhatsApp, andika neno niunge kwenye namba hiyo hapo. Baada ya hapo tutakupatia linki ambapo kupitia linki hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa ukitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kupitia WhatsApp yako. Ni rahisi sana na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Hapa zinaenda au zitakazotumika ni jumla ya tofali za blocks 3000 kamili. Tofali za blocks 3000 kamili, lakini kama utataka kutumia tofali za kuchoma, hapa zitaenda jumla ya tofali za kuchoma 12,000 peke yake. Yep, tofali 12,000 peke yake, lakini pia bati 140 za futi 10 ndizo ambazo zinaenda hapa na mbao za kenchi ni 250. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala na kati ya vyumba hivyo chumba kimoja ni master ikiwa complete kabisa, kwa sababu ndani yake kuna chumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo, yani dressing room. Yep. Lakini vyumba vingine viwili ni self self. Naposema self namaanisha ni chumba chenye choo ndani. Kwa hiyo wote watakaokuwa wakiishi katika hili jengo hawatakuwa wakitegemeana kwamba nitatakiwa kuingia chooni huku chooni, hapana. Kila mtu atakuwa na choo katika chumba chake. Lakini pia kuna choo cha public ambacho ni choo cha emergency au choo cha dharura. Yeyote yule ambaye atakayekuwa anaishi katika hili jengo basi ana uwezo wa kutumia choo hicho hapo. Sio choo maalum kwa ajili ya wageni, hapana, kwa sababu mingi nimekuwa nikielezea katika videos nyingi ambazo tayari zimepita ni kwamba chumba au choo cha wageni huwa hakiwi ndani ya jengo la pamoja kama hili ninaloletea hapa. Kwa hiyo kama utahitaji kutengeneza nyumba ambayo itakuwa na choo cha wageni, basi unatakiwa kutengeneza nyumba ya nje. Na hii naizungumza hivi kwa sababu sio kila mgeni ambaye anayekuja katika jengo lako ana nia njema na wewe au hata wote ambao wanakutegemea au wanaoishi katika jengo lako hilo hapo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana, unatakiwa kuwa mwangalifu kweli kweli. Huu ndio muonekano wa hili jengo. Ni zuri la kisasa na lina muonekano mzuri. Haijalishi utakuwa umelijenga wapi, lazima liweze kukubadilishia heshima, lakini pia watu mtazamo wao kuhusu wewe unaweza kubadilika kwa namna moja au nyingine, na watu wakaweza kukuheshimu kutokana na jengo ambalo wewe utakuwa unalimiliki. Lakini pia nimeweza kukutajia idadi ya tofali ambazo zinaweza kujenga jengo hili hapa, kwa maana tofali za blocks, lakini pia tofali za kuchoma na bati, lakini pia mbao za kenchi. Kuna kitu ambacho wengi wamekuwa kikiuliza, nimekuwa na kijibu mara kwa mara, lakini hapa natakiwa nikielezee pia ili wengi ambao walikuwa hawajapata kutazama video zilizopita basi waweze kukijua. Maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa mengi kuhusiana na ramani ambazo tunaziposti ni kwamba je, ramani hii inaweza ikachukua kiasi gani, gharama kiasi gani mpaka kukamilika kama ilivyo hapo? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba jengo hili linaweza likachukua gharama kiasi gani kukamilika katika ujenzi wa boma peke yake bila vitu vingine vyote? Majibu ni hivi, huwa hatutoi makadirio ya gharama za ujenzi kwa sababu gharama za ujenzi hazifanani. Ni siri ambayo mimi napenda kuiweka wazi ya kwamba unapopewa makadirio ya gharama za ujenzi kwa asilimia zote 100, kama sio 100 basi itakuwa 90 au 99, unakuwa umedanganywa kwa sababu gharama za ujenzi huamuliwa na hali ya maisha ya eneo ambalo unaenda kujenga. Jambo la kufikiria ni kwamba atakaye kuambia wewe utatumia gharama kiasi gani atakuwa anajua kwa uhalisia wewe utatoa tofali maeneo gani na utazinunua wapi. Hilo ni fumbo na ni jambo ambalo pengine kulijua lazima uweze kujua jengo linajengwa wapi na uweze kufanya utafiti wa material utayatoa wapi, yatapatikana vipi, kwa shingapi na mpaka kuyaandaa kwake wakati ambapo utakapokuwa tayari unaanza kuyatumia kwenye ujenzi. Kwa hiyo hicho nacho ni ngumu kukijua kama hujaweza kufika site na kufanya utafiti kuhusiana na ujenzi ambao unaenda kufanyika.